Ndugu zangu wa Tanzania, hizi taarifa ambazo nimezipata na nimezisikiliza vizuri na ninazisoma vizuri, ndio nataka nitoe onyo kwa yoyote yule atakayefanya maandamano siku ya tarehe 29 Oktoba. Jamani, tusilaumiane, maana tunaona sasa nchi uhuru umezidi, kila mtu anaongea anavyojisikia. Mimi kama mtetezi wa wanyonge, kwamba tarehe 29 Oktoba tunaenda kupiga tiki. Mchague kiongozi ambaye unaona kwako anakufaa. Kama unaona Samia hakufai, achana naye, mgombea si wengi. Kwa nini umelazimisha umchague yeye? Hapana. Angalia kiongozi ambaye unaona ukimchagua atakufaa. Masuala kusema wewe tunaandamana, wewe tupige kura hivi na vile na vile, wewe unakaa wapi? Unakaa wapi Tanzania? Umepata janga gani mpaka unasema upige kura? Hebu acheni masuala ya kijinga kijinga. Anatoa onyo kwamba yoyote atakayefanya maandamano siku hiyo tarehe 29 Oktoba, adhabu kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Narudia tena, zitachukuliwa dhidi yake. Najua Tanzania ni waelewa sana sana sana. Kwa hiyo tusitake kulaumiana kwa vitu vidogo vidogo. Umeona mambo ona mazuri, afu nataka vilege vilege, na huyo anayewapa jeuri, anayewakingia kifua, mwambie hiyo tarehe 29 Oktoba akae mbele. Umeona, mtakuja kupata matatizo, mtabaki mnalaumu, oh, Tanzania wapendi, Tanzania mbaya, Tanzania ni nchi nzuri sana, Tanzania nchi ina amani sana, Tanzania kuna hela sana. Sasa nyinyi mnafanya vurugu za kiasi gani? Umeona, wewe unapofika tarehe 29 Oktoba, nenda katika kituo chako cha kupigia kura, mchague kiongozi ambaye unaona kwako anakufaa, ambaye ukimpa kura yako atakupa mafanikio miaka 5 mbeleni. Umeona, au lazimishi uchague CCM. Angalia ni kiongozi gani anakufaa. Umeona, wagombea urais tunao watatu. Umeona, sasa shida inakoma wapi na nini inatoka vurugu kama hii hapa, na haya mabango bango ya nini? Umeona, sasa sisi tunataka tutoe onyo moja tu kwamba hiyo siku ya 29 Oktoba sisi watetezi wa wanyonge, raia, jeshi la polisi, wanajeshi JWTZ na wengine wengine wote tutakuwa tunafanya usafi katika kila mkoa, kila kata, kila kijiji na kila kitongoji. Tutapita njia kwa njia, chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kufanya usafi. Sasa nyie jifanye mnaandamana, tutaonesha kati ya nyie na sisi watu kusiojulikana nani bora. Narudia tena, nani bora? Tusilaumiane. Wewe ukitaka usipige kula, kaa ndani, jifungie ndani, hatutaki kelele, hatutaki fujo, nchi ya amani, hatutaki fujo. Unajua tutumia kiasi nguvu gani kulinda nchi? Tutumia asili gani kulinda nchi? Umeona? Watu hatulali, watu tunahangaika.